Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, it's Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya story ya town. Na moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo ni baada tu ya siku chache kupita tangu Patrick Peter Komu alivyofariki dunia. Basi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zimekuwa zikisambaa picha zikimuonyesha Peter Komu akiwa na mwanamke mwingine tofauti na Muna ambaye alitamka siku ya msiba kwamba ni mke halali ambaye alikabidhiwa na mama mkwe wake, yani mama yake Rosie Alphonse ama Muna. Basi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii picha hizo zimekuwa zikimuonyesha Peter akiwa na mwanamke mwingine, hali ambayo imesababisha tafrani sana kwa watu na kushindwa kuelewa kwamba ni issue gani ambayo inaendelea between Peter pamoja na Muna. Lakini gazeti la Risasi lilijaribu kumtafuta Peter kuzungumza kuhusiana na issue hii hapa. Peter alidai kuwa anajua wazi kuwa ambaye anasambaza picha hizo mitandaoni ni Muna kwa nia ya kumchafua, kwa sababu Aprili mwaka huu alirudi nyumbani kwake Mwananyamala uko kisiwani na kujifanya like anapanga vitu ndani, lakini kumbe alichokuwa anatafuta ni hizo picha. Na anasema kwamba yeye mwenyewe anasema hivi, namnukuu, unajua wazi kinachotokea mpaka sasa ni mpango wa Muna, kwa sababu anajitahidi kufanya mimi nionekane wa ajabu baada ya kuona watu walivyonichukulia tofauti kwenye kipindi chote cha msiba wa mtoto wetu, hivyo anataka kunichafua, lakini mimi kwa hilo siteteleki. Alizidi kufunguka kuwa kama mzazi mwenzake huyo anaona kufanya hivyo ni kumchafua, atakuwa anajisumbua, maana yeye hata mshipa tu haumgongi, kwa sababu anajua wazi akimaliza hilo hana jipya la kufanya. Jambo moja tu ambalo Muna anatakiwa litambue ni kuwa mimi nipo imara sana, siteteleki na kitu chochote kile, kwa sababu akimaliza kusambaza hizo picha atakuwa hana ishu nyingine ya kufanya. Moja kwa moja tulijaribu kumvutia waya Muna, lakini kutokana na dhani na hali bado ya kutokuwa sawa na msiba kumpoteza mtoto wake hatukuweza kumpata pia. Lakini wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na suala la Muna, lakini pia kuhusiana na Peter, walisema kwamba inaweza ikawa wazi kwamba Muna ndio anayesambaza picha hizo, ama huyo dada ambaye anaonekana akiwa pamoja na Peter aliyefahamika kwa jina la Rehema anaweza kuwa pia anasambaza picha hizo kutokana labda na Peter kusimama siku ya msiba na kuongea kuwa yeye anamtambua Muna kama mkewe na Patrick kama mtoto wake, while akiwa bado yupo kwenye mahusiano pamoja na Rehema. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini mgogoro wa Muna na mumewe ulijulikana hadharani hivi karibuni mara baada ya mtoto wao kipenzi Patrick kufariki dunia nchini Kenya alipokuwa akipatiwa matibabu. Lakini mara baada ya Patrick kufariki, mjadala mzito uliibuka katika mitandao ambapo kuna baadhi ya watu walisema kwamba baba yake mzazi ni mtangazaji wa Clouds TV ambaye ni Casto Dickson aliyewahi kuwa mpenzi wa Muna, lakini watu wengine walisema kuwa ni Peter. Baada ya kuona hivyo, Peter aliibuka na kuweka wazi kuwa yeye ndio baba halisi wa Patrick kwa kuweka vithibitisho mbalimbali ikiwemo cheti cha ndoa na cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Yes, tafrani bado inaendelea, lakini all in all tunajitahidi sana kuhakikisha tunampata Muna na naongea kuhusiana na suala hili hapa. Mimi hapa ninaitwa Given Mashishanga, lakini tu nikusii mtazamaji wa Global TV, stay watch Global TV kwa vipindi vingi vizuri ambavyo vinaruka kupitia hapa. Lakini zaidi ni washukuru sana Vodacom ambao kwa sasa wanakwambia pesa ni M-Pesa. Ni hivi, unakuwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unaweza kujishindia gari ama unaweza kujishindia mamilioni kwa kutumia tu mtandao wa Vodacom. Wewe endelea kutumia Vodacom na hapo kweli utagundua pesa ni M-Pesa. Kufikia hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Kufikia hapa sina la ziada na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.